Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu niweze kukufahamisha taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, tuanze na taarifa za tanzia ambapo tunaelekea moja kwa moja kwenye taifa jirani la Tanzania, ambapo taarifa ambazo tumepokea kwenye meza yetu ya habari jioni ya leo si taarifa nzuri na ni taarifa ya kuhuzunisha. Ni kwamba aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa taifa la Tanzania, namzungumzia Ali Hassan Mwinyi, ameaga dunia. Taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Ali Hassan Mwinyi ameaga dunia. Ni taarifa ambayo imeweza kutolewa rasmi na rais wa taifa la Tanzania, namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan, na ni taarifa ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari awamu hii, ambapo taarifa hiyo inajiri siku chache tu baada ya taifa hilo tena kuweza kumpoteza waziri mkuu wa taifa hilo. Taarifa za sasa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba ukanda huu wa Afrika Mashariki unaomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa taifa la Tanzania, hasa aliyekuwa rais wa awamu ya pili, namzungumzia Ali Hassan Mwinyi ambaye ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 93. Kutoka Bambika Media 254 na kutoka hapa nchini Kenya, tunatuma rambirambi zetu kwa familia, majamaa na marafiki, na pia kwa taifa zima la Tanzania na pia ukanda huu wa Afrika Mashariki, tukisema kwamba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema, na pia Mwenyezi Mungu awapatie nguvu hasa wale ambao ni wananchi wa taifa la Tanzania na pia ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Kumbuka hii ni taarifa ambayo tunaifuatilia kwa ukaribu zaidi na tutakuwa tunaendelea kukufahamisha pindi tu matukio yanapoendelea kule katika taifa la Tanzania.